E bwana, mambo vipi? Ni time nyingine ambayo tunakutana katika familia ya wajanja, nao ni Ga Power TV. Mimi wanapenda kuita wajanja kwa kuwa wajanja wote ndio huwa tunapatikana hapa kwa ajili ya kupata taarifa, updates na kila kitu ambacho kinapatikana pale ambapo wewe unaishi, lakini hata nje ya pale ambapo unaishi. Kikubwa tu unatakiwa kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Leo sitaki kuwa mwongeaji sana. Leo niko na mwamba ambaye atakwenda kujimwambafai mwenyewe, atakwenda kusikia mengi kutoka kwake. Kwa nisingependa kuwa mwongeaji sana, na kikubwa ambacho ungefahamu au ungetakiwa kufahamu kwamba tunaelekea mwisho wa mwaka. Na wasanii wengi sana wamekuwa na namna ambavyo wanataka kumaliza mwaka, aidha kwa kutoa EP, album au na vitu kama hivyo, au kutoa ngoma au wengine. Ni kila mtu amekuwa na namna yake ambayo amejiandaa kwa ajili ya kuweza kumaliza mwaka huu 2023. Na mimi niko na mtu ambaye ametu surprise for sure, lakini sijajua sasa kwa surprise hiyo ndo ametufungia mwaka au bado kuna surprise nyingine ambazo tutakwenda kuziona kutoka kwake. Huyu hapa nao utakwenda kumsikia na kupata mengi kutoka kwake. Bwana, mambo vipi?
Safi Shami, ujambo?
Mimi niko poa, za wewe?
Ah, mi mzima bana, nimefurahi sana tumekutana leo tena.
Ya, ni kweli tumekutana ni muda mrefu eh?
Of course, yeah.
Okay, naona umenitaja na jina sasa. Kuna mwingine angetamani kujua wewe ni nani, maana mimi huwa sipendi kumtambulisha mtu, sije nikakosea jina.
Yeah, okay, kwa majina mimi ni Derick yule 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 boy. Yeah, Ishobo Clever in the building. Wengine wanapenda kuniita Ula. Yeah, ikimaanisha firstborn.
Okay, kumbe Derick wewe ni firstborn.
Yeah, mi ni firstborn kabisa.
Ah, kwenye familia ya watoto wangapi?
Ah, sasa hivi tuko watoto 9.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, sawa, hongera kwa kuwa kichwa cha familia kwa namna moja au nyingine. Unajua ukiwa firstborn bwana, wewe ni baba wa pili.
Yeah, so unajua kuna watu wengine wanafikiri labda tuna haya majina tunajianika tu, hamna. Yaani ni hivyo. Yaani sisi kwetu ukiwa firstborn unakuwa unaitwa hiyo Ula ambayo mara nyingi kwenye nyimbo zangu za hapa nyuma wamekuwa wanasikiliza mara nyingi, nikisema ni Joboti wa Ula, something like that. Yeah.
Aha. Okay, Derick, umeweza kutusurprise kwa siku kadhaa nyuma zimepita, umeweza kufanya double release. Nikiongelea double release kwa yule mtu ambaye haelewi ni kwamba umeachia ngoma mbili kwa mpigo, kitu ambacho hatukutarajia. Tulijua kama ni masiara masiara hivi, lakini umeweza kuachia hivyo. Ni kwa nini umeachia double release na haujaachia ngoma moja saizi ngoma nyingine tena baada ya muda fulani?
Asante sana Shami. Kiini cha mimi kutoa double release ilikuwa ni kwamba mimi mwakani nitakuwa na mapumziko kidogo ya mziki.
Okay.
Kwa hivyo nilivyoona kwamba ninakaribia miezi mitatu, kwa sababu mara nyingi mimi huwaga naachia ngoma kwenye miezi miwili hadi za miezi mitatu. Yaani namaanisha kwa mwaka natoa nyimbo 6 tu peke yake. Lakini nilifanya hivyo double release kwa sababu nataka hata kama nikienda likizo, kwenye akaunti yangu kuwe nyimbo za kutosheleza mashabiki zangu kuendelea kunisikiliza na kunifuatilia.
Okay. Kwa mwaka 2024 hatutamsikia kabisa Derick kwa nyimbo yoyote, iwe collab au nyimbo yako mwenyewe.
Ndio. By the way, kwa upande wangu mimi kama mimi hamtonisikia. Labda iwe kutoka kwa mtu kanishirikisha nisikike kwenye wimbo wake, lakini kwa mimi hamna, kwa sababu naamini kwamba wimbo wangu wa mwisho unaweza ukatoka mwezi wa 12, yani kama funga mwaka, ama mwezi wa kwanza kama fungua mwaka.
Ah, okay.
Baada ya hapo hakutokuwa kazi nyingine ambayo itakayotoka.
Mbona unatutisha sasa? Sababu ni nini iliyopelekea kwamba usitoe ngoma? Ni maokoto au plani zako mwenyewe ndo zimekufanya usitoe ngoma au usijishughulishe na muziki kwa mwaka huu wa 2024?
Ni kwa mipango mipana tu ya kazi yangu. Natamani kwamba wakati mwingine unaweza ukafanya kazi, aizo kazi ya mziki unajua, Shami, ina changamoto nyingi sana.
Ndio.
Unaweza ukafanya wakati kuna wakati ukifika inabidi urudi nyuma ili ujitathmini kwamba okay, naweza nikarudi vipi. Kwa hiyo na niangalie industry inasemaje na naweza nikaja vipi, nifanye nini nije na mageuzi makubwa. Kwa hiyo nadhani kwamba likizo hii itakuwa likizo yenye mafanikio makubwa na mabadiliko makubwa ambapo nikiamua kuja kurudi.
Okay. Na likizo yako ina muda gani?
Likizo yangu itakuwa ni ya mwaka mzima. Kama haitokuwa ya mwaka mzima basi haitopungua miezi 10.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hilo naona umeweza kulitolea maelezo, maana mimi mwenyewe nilikuwa sijui kabisa kama mwaka 2024 sitamsikia kabisa mzee mzima Ula kutokana na mambo ya hapa na pale. Sikujua kabisa. Kwa hiyo tunashukuru kwa umeweza kutupa taarifa kwamba wale mashabiki wa Derick bwana, kwamba kwa mwaka huo mtaendelea kusikiliza zile alizowaandalia huku akiwa amejipanga au anajipanga kwa ajili ya kuwaletea kazi nzuri zaidi. Derick, kuna ishu ilikuwa imeinuka na imejadiliwa baadhi ya wasanii siku kadhaa zilizopita, lakini aliyeinua hii ishu ni Bin Justin na ni kutokana na masuala ya video vixen. Hapa tunaongelea wale wadada ambao wanashiriki katika nyimbo za wasanii mbalimbali katika videos. Kwa matazamio yake na kwa maoni yake yeye aliongelea kwamba kwa nini, akawa anawauliza wadada wa Kibembe hawapendi kushiriki katika hizo video, na kila mtu akawa anajiuliza shida ni nini?
Ndio.
Je, kuna changamoto gani ambayo inawafanya mpaka hawa kina dada wenye asili ya Kibembe kushindwa au kukataa kushiriki katika video hizo kama video vixen katika wasanii wa mziki wa Afro East Flavor? Nilipokea maoni kutoka kwa watu kadhaa wakaweza kuelezea, lakini ningependa kuchukulia au kufahamu kwa upande wako, unahisi ni sababu gani ambazo zinapelekea wadada wa Kibembe kushindwa kushiriki kama video vixen katika video za Afro East Flavor?
Asante sana Shami. Mimi majibu yangu kutokana na hilo ambalo lilitokea, aidha lilizungumzika kwenye mitandao ya kijamii na mimi pia niliyaona, lakini mimi majibu kwa haraka haraka Shami ni kwamba ni maswala tu ya kimila, ni maswala tu ya kimila.
Okay.
Hawa watoto wa kike ambao tuko nao hapa, wengi wao hatima yao ni waolewe, sio kwamba wasome au wafike sehemu fulani, au kutafuta fame, hapana. Kadiri ya mila yao ni kwamba wengi wao mwisho wao ni waolewe. Hasa wakishaanza kujihusisha na mambo ya sijui video queen, sijui video vixen, sijui nini, wakati mwingine wanakuwa wanajisikia kwamba wanajikuta kwamba kama wanaipunguza ile CV, kwa sababu hao hao wakaka wanaowahitaji kwenye video zao ndo hao hao wanawazungumziaga vibaya, wakati wakisikia huyo mdada kaolewa na mtu mwingine, alafu sema yule jamaa kaenda kumuoa yule, yani yule mwanamke bana, yule mtoto wa kike bana, mbona alikuwa anaguswaguswa sijui na sijui mara kina Justin na kina nani, hawatuangalia kama je ile alikuwa anaifanya kama kazi ama taaluma. Kwa hiyo kile kitu kinakuwa kazi yao, na ndio hicho wanachukua na kiogopea sana watoto wa kike wa Kibembe au tuseme wa Kiafrika ambao tuko nao hapa. Hususan sana, unajua sisi binadamu tuna kawaida ya kuheshimu mtu ambaye haumfahamu kulikoni yule mtu ambaye yule mtu unayemfahamu.
Okay.
Yule mtu unayemfahamu unamchukulia chipa, lakini yule mtu ambaye anakuwa labda hujamfahamu, sijui katokea kabila nyingine, sijui wazungu, sijui Mchina, utaanzia kumwongelea wapi? Lakini kwa sababu ni kabila yako, sijui ni Mwafrika mwenzio, unaanza kumchukulia chipa kwa sababu si kana nini fulani bana, yule jamaa atakuwa labda akafanya naye mapenzi mpaka yani mpaka kamshika vile. Kwa hiyo kunakuwa utaratibu ambao wale watoto wa kike wanakuwa wanaogopa baada ya ile video nini kinakuja kutokea, kwa sababu hatima yao inakuwa kwamba baada ya mambo yote kwenye maisha yao ni kwamba waolewe. Lakini wakishaanza kuonekana huko nje, hata wazazi wao wanadhalilika, wanaongeleka vibaya kwa umma kwamba inakuwaje mzazi wa Mwafrika akubali mtoto wake ambaye sijui nusu uchi kwenye video, sijui mara agusweguswe, mara agusiane na mwanaume, inakuwaje? Kwa hiyo wanakuwa wameingia kwenye mkanganyiko mkubwa wa kushindwa lipi walifanye na lipi. By the way, mimi nikwambie kitu kimoja tu Shami, ni kwamba vipaji vyetu vingi vya watoto wa Kiafrika vimedumaa kufuatana na kitu kimoja kwamba tumezoea kudharau vitu vyetu. Yaani hata kama unaweza ukawa na kipawa, aidha unaweza ukawa na kipaji, unaweza ukawa unaweza kabisa, lakini ukakuta watu bado wanakupita ya chini. Kwa hiyo sishangai sana kuona watoto wa kike hawapatikani kwenye video zetu. Kweli ni changamoto kuwapata watoto wa kike wa Kiafrika, aidha wa Kibembe, aidha wa Kitanzania, aidha wa nini, kidogo inakuwa ni changamoto. Hilo ndo mimi ndo ninaweza nikalizungumzia hapo. Hayo ndo majibu yangu kwa upande wangu.
Kumbe kuna namna ambavyo culture inatubana au inawabana watoto wa kike kwamba leo hii Ukionekana umevaa zako ki hot pant au umevaa mambo ya crop top nini, unacheza cheza, unanengua, wanakubambia, wanafanya nini, baadaye unaweza ukakosa hata mwanaume wa kukuoa yani.
Ni ile yeah. Yeah. Yes, of course wanakuwa wako kwenye hiyo nanili, wako kwenye hiyo attention. Yeah, hiyo ni kweli Shami.
Okay.
Yeah, iko hivyo na huo ndo ukweli Shami.
Aya, we kama msanii.
Wazazi wao wanadhalilika, wazazi wao wanatukanwa, mambo mengi, mambo mengi kibao. Mwisho wa siku hata yeye mwenyewe ambaye ameshuti naye anasema, ah, huyu ambaye nashuti naye kwenye mavideo, unakuta hamuoi yule, anaenda kuoa mtoto mwingine, anasema ah, huyu hajatulia huyu, mpaka anakuja kushuti hajatulia huyu.
Okay.
Yeah, of course.
Asa Derick, wewe unashauri nini kwa upande wako?
Mimi ni washauri kitu kimoja tu, ni kwamba tu balance na tuwe na respect kwenye kazi. Iwapo kama mtoto wa kike kajitokeza kama hivyo, mtoto wa kike yoyote yule wa Mwafrika, mimi nitakwambia kitu kimoja Shami, kuna watu tunafanya nao video, aidha wasanii wengine wanafanya nao video, au wazungu au wanarangi hao. Hauwezi ukasikia kwamba wanamuongelea yote, kwa sababu ni mtu ambao hawamfahamu na hawana mazoea naye. Lakini ikishatokea swala la Mwafrika mwenzetu, sasa ah, yule mtoto hajatulia, yule anakuwaga tu ni wa kuguswa guswa na wasanii, yule ni mboga ya wasanii. Lakini unashindwa kuelewa kwamba yule anatumia ile kama sanaa, na yeye pengine labda anapata chochote kutokana na kazi yake ile.
Okay.
Unaona changamoto ambayo tunakuwa tunapitia. The only thing tunatakiwa kukifanya ni kwamba tuwe na respect na tu balance mambo. Unaona, kama tulivyopenda mziki, ndo mtu mwingine anaweza akapenda kuwa video queen, aidha video vixen, aidha chochote kile kwenye hii industry. Industry ni kubwa, hii ni keki, kila mtu anakata kadiri awezavyo. Yeah.
Sawa, tukiwa tunaendelea mwishoni, tunaelekea mwishoni kwenda kumalizia stori zetu za hapa na pale. Ningependa uweze kuongelea nyimbo zako ambazo umeweza kuzitoa. Utuambie mashabiki tunazipataje, tunazisikilizaje, na kwenye maongezi yako nilisikia kama umesema unaweza ukaachia either funga mwaka au fungua mwaka, inaweza ikawa Disemba au Januari, si ndio? Kwa utuambie mashabiki zako tunazipataje nyimbo zako, zinaitwaje?
Ndio.
Yani hemu jidadavue sasa kutokana na nyimbo zako ambazo umeziachia, hiyo double release ambayo umeiachia hivi karibuni.
Asante sana. Mimi nimeachia ngoma mbili kwenye platformu yangu sasa hivi, haijaenea hata wiki. Nimeachia wimbo wa kwanza ulikuwa ni Fine Girl na Bo Ochwa, na bahati nzuri tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwamba zote zinapatikana kwenye platform zote.
Okay.
Mashabiki zangu nazidi kuwaomba sana wazidi kufuatilia mziki wangu kwenye platform mbalimbali, sio YouTube tu, kwa sababu kwenye platform ndo kidogo tunapata hela ya sabuni kwenye platform tofauti tofauti, lakini YouTube huku kidogo mimi mambo yangu hayajakaa vizuri kwenye YouTube. Kwa maana hiyo naomba sana mashabiki zangu kunifuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii huku, platform zingine huku za ma Audiomack, manini, sehemu zote nipo. Kwa maana huko kidogo ndo naona ule mchango wao ambao wanautoa. By the way, Fine Girl na Bo Ochwa ni ngoma nzuri, ni ngoma ambazo nilichagua kati ya ngoma 10 nikatoa zile ngoma mbili. Na kiini cha mimi kutoa hizo ngoma mbili ni kwa sababu kwamba si kwamba wote wapende sasa hivi, lakini ni kwamba hata kama nikiwa nimesitisha kuimba kwa leo, watu watakuja kupita kwenye channel yangu na watasema kwamba huyu mtu hapa aliimba, huyu alikuwa na kipaji kusema ukweli. Hilo ndio lilikuwa lengo langu. Na kuhusiana na kitu kingine kwamba nitaachia ngoma, kwanza kitu kinachonibana sana ni collab ya mimi na Bin Justin. Bin Justin ndo mtu ambaye nakaa namsubiria mpaka sasa hivi. Namtamani sana kwamba nifunge naye mwaka. Ama nifungue naye mwaka. Natamani sana. Nadhani yeye ndo mtu wa mwisho ambaye kwa upande wa collab ambaye ningetaka nimalizane naye. Na kwa upande wangu mimi, iwapo kama hiyo ngoma itasimama ninavyotaka, basi hiyo ndio inaweza ikawa ndo funga mwaka yenyewe ama fungua mwaka ya mimi na Bin Justin. Yeah.
Okay. Umetuambia kwamba nyimbo zako zipo kwenye social platforms. Sasa mimi kama Shami nataka kutafuta nyimbo za Derick bwana, Audiomack, Boomplay au wapi na kupataje?
Asante sana. Mimi majina yangu ni DERICKCLEVER, yani Derick Clever. Popote pale ni Derick Clever, easy kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa, Derick Clever, mimi nikushukuru kwa time yako bwana.
Asante Shami, asante sana.
Hapo hapo. Bwana, hayo ni ya kwake machache kati ya mengi aliyokuwa nao Derick Clever. Mimi Derick ninachompenda ni mtu ambaye huwa anapenda kufunguka sana. Yaani tungesema tuongee hapa tungepiga story mpaka kesho, lakini usijali, kila kitu kinapatikana hapa hapa Ga Power TV. Kama kuna swali ungependa Derick akujibu au kuna swala ungependa Derick aliongelee, unaweza ukadrop hapo chini ya comments na mimi nitakwenda kudili naye moja kwa moja. Derick nitakwenda kupiga naye story kama alivyotuambia kwamba ameachia hiyo double release, lakini anaweza aidha kutufungia mwaka au kutufungulia mwaka, lakini kwa mwaka 2024 utakuwa ni mwaka wa tofauti kidogo. Anataka akae chini aseto, aangalie ametoka wapi, anaenda wapi, yuko wapi na anajipangaje kwa ajili ya safari yake huko mbele. Kwa hiyo hatutomsikia kwa mwaka huo wa 2024, lakini naamini atakavyorudi atakuwa ni Derick mwingine zaidi tofauti na yule ambaye sisi tumemzoea. Hii ni Ga Power TV na mimi ni Shami the Voice Lady Blessed One, Queen of Ga Power. Kwa sasa na sign out, sina la ziada mpaka wakati mwingine. Bye bye.